Because jana ndio matokeo yametoka.
Matokeo, yes.
Na tunasema hongera na pongezi kwa wale wanafunzi ambao walimaliza mtihani na wakapokea matokeo ya kwao. Na it's just a perfect time because these students, they are back at home. Their parents also want to hear from you. Kuna watu ambao wako na so difficulties when it comes to selection of career. Wanafunzi ambao kuna umesikia wa form 4 wameanza kwenda nyumbani, baadhi ya wanafunzi wa form 4 wameanza kumaliza ile mitihani ya kwao, lakini shida inakuwa, how can we choose a career? Anashangaa itakuwaje, na most of the time wanasema parents have been obstacles when it comes to choosing of careers.
That's why I'm here today. So that tuongee about the role of parents in careers, yani wazazi wana role gani kwa career selection na influencers of careers. What influences our career choices? Alafu hapo kwa wanafunzi ambao wamefanya kidato cha nane na wamehitimu pale, ningependa kusema congratulations kwa wale wote ambao walifanya mtihani na wakapata matokeo. Actually saa hii tuna celebrate sana sana, tuna celebrate wale ambao wamescore high marks. But I want to also talk to those that feel they have not scored high marks, that success in life doesn't depend entirely on your academic performance. So wasikufe moyo, wazazi wasikufe moyo, wasione kama watoto wao hawajafanya vizuri kwa sababu ya kile labda walikuwa wanatarajia na labda mwanafunzi hajapata. Wawe tu wa kujitia moyo na kujua kwamba hao watoto watakuwa successful hata kama hawakuwa number one. Hawakuwa kama Bruce. Unajua Bruce alikuwa number one.
Bruce Mackenzie.
Yes, na tumemsherekea sana na tumefurahia, lakini hata yule mwanafunzi hajafikia Mackenzie, ajitie moyo.
Ni maisha ambayo wanasema kila mtu anapiga hatua ya kwake.
Because atakuwa successful.
And in fact I was very happy kwa sababu tukimsikia waziri alisema kuna 100% transition. Either ulipata ama hukupata, bado utapata shule ya kwenda. It is so amazing.
It's amazing.
Anyway, we celebrate kila mwanafunzi yote yule ambaye alipokea matokeo ya kwake. Tunarudia kwa mara nyingine, msikilizaji. Lakini kando na hayo, Madam Joyce, hoping, ama ni matumaini yangu kwamba uko tayari kwa yale mambo yote, kwa kuwa naona kuna maswali ambayo yalikuwa nimetumiwa mapema mapema, kwa kuwa tulikuwa tumeweka kwenye mitandao yetu ya kibinafsi na watu wakaweza kutuma maswali. Watu wametuuliza ma issues na personality, watu wakauliza the fear of standing out. Mzazi anaona hapana, sina mambo na fedha, huyu mwanafunzi afanye hivi, familia yetu huwa tunafanya hivi, tunataka kuwe hivi. Hivi leo nataka tuangazie mambo na mzazi kabla tuangalie tu mwanafunzi mwenyewe anapoenda kutoa ule uamuzi. Tuanze tu na mzazi. Is it true that wazazi huwa wanaathiri yale maamuzi ya mwanafunzi anapokuja kufanya kozi ambayo atafanya ama ile kazi ambayo atakuja kufanya siku za usoni?
Actually ni ukweli, wazazi wanaathiri mambo mengi katika maisha ya wanafunzi ama katika maisha ya watoto wao. Kuanzia hata mtoto akianza kukua, anachukua attitude za wazazi, anachukua whatever wazazi wanafanya, ndio huyu mtoto pia anafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mzazi anamwambia fanya hivi, fanya vile, ama fanya vile vingine. Kwa hivyo ni ukweli, wazazi wamechangia sana katika careers ambazo wanafunzi wanafanya. Wamechangia pakubwa. Mzazi anaona career kulingana na history. Wengine wazazi wanataka mfanye careers ambazo hawakuzifanya wakati walikuwa wana grow.
Ama labda aliitamani sana, lakini yeye hakuweza kufikia.
alitamani sana, hakuweza Kufanya. Kwa hivyo anaona mtoto wake afanye ile career. Mwingine mzazi anataka mtoto wake afanye career yenye yeye yuko. Saa ingine unaona familia ya madaktari. Wote ni madaktari, baba, watoto, wote ni madaktari. Kwa hivyo kuna hiyo world view. Mnastahili kuunderstand wazazi wana advise kulingana na world view yao. What are they seeing? What have they grown up seeing? History. Kule vijijini, nani ako successful? Nani hawezi taka mtoto wake akuwe successful? So wanawaambia mfanye ualimu ndio mkuwe successful, vile walimu wako Successful.
wako successful. Hapo madam, you are talking about mambo na kazi, aina ya kazi ambayo mzazi umesema wakati mwingi kuna ile the fear of standing outside the crowd. Hapa sasa kitu kama inavyojitokeza, mzazi, mtoto anaambiwa pale, huku ni familia ya walimu, hii ni hapa, ni hapa. Kumaanisha kwamba wakati wengi wazazi waangalii interest za ule mtoto wake ama angalie interest za mtoto.
Sana sana saa ingine wakati wazazi hawaangalii interest za mtoto. Na si wazazi tu, lakini society in general. Wanafunzi, hata ukienda kwa mashule kuuliza wanafunzi, "Mnataka kufanya course gani?" Wengi wengi wanataja pilot, wanataja doctor, wanataja surgeon, wanataja, yani hizi careers ambazo ni kubwa kubwa, zina majina kubwa na pia zina pesa Nyingi. Kwa hivyo hiyo ndio society inaangalia careers in that terms. Kwani unafanya course ambayo iko na jina kubwa, unafanya course ambayo iko na pesa mingi. That is what people look at. But now we are saying wazazi wasiangalie hiyo, wanafunzi wenyewe wasiangalie hiyo, wasiangalie career ama course ambayo inatajika kuwa na pesa nyingi, waangalie interest.
Na labda hapo sasa ndo swali linajitokeza, Madam Joyce.
Yes.
Tuko na kosi ambazo ni nzuri sana kuliko zingine, ama kosi zingine ambazo ni za muhimu kuliko zingine. Do we have better courses than other? If I'm doing journalism, that is not a course. If I'm doing education, that is the course.
Okay.
Yes.
That is again societal. But hakuna course ambayo si important. Hata mwenye anaosha choo ni very, very important. Kwa sababu wewe kama manager, huwezi ingia choo iko chafu. Huwezi ingia ofisi iko chafu. Kwa hivyo ule mtu wa kusafisha, ule mtu wa kupika chai, ule mtu wa kufanya hizi, kutengeneza maua kule nje, kutengeneza nini, hakuna course ambayo tunaweza sema ni muhimu kuliko ingine.
Madam Joyce.
Kile kitu tunaweza sema ni passion yako iko wapi?
Madam Joyce.
Yes.
Umesema issue na interest.
Yes.
Na kuna kitu huwa inajitokeza. Saa ingine kuna ile conflict between interest na sometimes talent. And whatever, in which way ama in which area you strong. So sometimes we see interest and talent conflicting. Wewe kama mtu ambaye amekuwa pale kwenye career office, how can you advise these parents ama this kid ambaye anataka ku make a career selection, afuate interest ama talent?
Okay. Unajua ukiwa na interest, unaweza develop talent. Kwa sababu utafanya research, utafuata watu wenye, kama mtu akiwa interested, ako na interest ya kuwa journalist, but anaona hana ile sauti, hajaigrow sauti yake ikue kama yako ama ikue kama ya Chacha, sauti mzuri nyororo ambayo anaweza ongea kwa nini. Anaweza enda training hata za public speaking, anaweza enda training, anaweza enda voice modulation, yani anaweza jaribu vyovyote kwa sababu ako na interest ya kuweza kufuata ile interest ako nayo, na slowly by slowly anaweza develop hiyo talent. Tuseme vitu kama wakimbiaji. Wakimbiaji hawakimbii kwa sababu walizaliwa na mama zao wakikimbia. Wanakimbia kwa sababu wamejitrain. Hata saa ingine unasikia wako huko Nyahururu, wako huko Maiten huko, wanakimbia every morning, wakiamka asubuhi, wana grow. Wako na interest, lakini wana grow ile talent iweze kuwa the best. Na kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa ni mkimbiaji, anaweza weza kukimbia, lakini kwa sababu haja grow ile talent, hatuwezi mjua. Ako huko kwao, hatuwezi mjua kwa sababu hajajaribu kugrow hiyo talent. So we need both interest and talent.
Kuna kitu labda Madam Joyce nilikuwa nataka tuangalie hapa kwa kina zaidi.
Yes.
Mimi kama mwanafunzi, considering the fact that mzazi ndiye ananilipia fee, guardian ndiye ananisponsor, maybe kila kitu.
Yes.
Mimi ninapaswa kufanya nini? Because at long last, nipende nisipende, labda nitafanya hiyo course ambayo nataka. Sasa, the ball is on my side as a student. What am I supposed to do, madam? Because I'm squeezed to education and I don't like education.
Sasa, kuna jambo ambalo sisi wote wazazi na pia wanafunzi tunafaa tujue. There is something called communication. Unajua kuna wanafunzi ambao wanamaliza na wanaulizwa na mzazi, "Unataka kufanya nini?" "Sijui." "Kesho kutwa unataka kufanya nini?" "Sijui." Mzazi anamuuliza, "Kuna hii na hii na hii na hii. Ni gani unataka kufanya?" Hajui. Finally mzazi anasema, "Mimi nataka ufanye hii course." Na hawezi sema, "Sitaki kufanya hiyo course." Ananyamaza, anaenda kule anafanya hiyo course mzazi alimwambia. Na labda ndani yake kuna course ambayo angeitaka. So, kile kitu mimi naweza sema kwa wazazi na wanafunzi, mwanafunzi, kama kuna course unataka, wewe ujue ni course gani, ufind out about your course. Manake mzazi akikuuliza, "Hii course unataka kufanya, what is it about?" Ukisema hujui, mzazi atajua hii course si mzuri kwa sababu hata wewe mwenyewe huielewi. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ujue ama uelewe ile course unataka kufanya. Uweze kukaa chini na mzazi na kumwambia, "Mimi hii course ndio nataka." Mzazi anakuuliza, "Hii course ukitoka utafanya kazi wapi?" Wewe unamwelezea, "Mimi nikitoka kwa hii course, kuna hii na hii na hii, ama kuna offices hizi na hizi na hizi na hizi, naweza fanya hii kazi, ama kama si kwa ofisi, naweza anza business yangu mimi mwenyewe nifanye hii kazi." Kwa hivyo, mwanafunzi akiweza ama mtoto akiweza kuelezea mzazi Kile ambacho anataka kukifanya kinagaubaga. Be articulate in whatever you want to do. Find out information in whatever you want to do. Express it to the parent. Wazazi huelewa finally. Lakini kama mtoto hajielezei na anasema tu, "Mimi nataka kufanya hii course," ukimuuliza, "Hii course utafanya kazi wapi?" Hajui. Mzazi anakuwa na insecurity. Na ndio maana mzazi anasema, "Mimi nataka ufanye nini? Education. Mimi nataka ufanye nini? Nursing. Mimi nataka ufanye nini? Hii." Kwa sababu gani? Kwa sababu nursing, education na hizo zingine zenye wazazi wanataja, wanazielewa. Lakini hii yako unaitaja, mzazi haielewi.
Madam Joyce, na swali lingine.
Yes.
Kuhusu personality.
Yes.
You know how we behave sometimes, how we think matters a lot when it comes to choosing of our career path.
Yes.
Na wakati mwingine mzazi anakuambia, "Mimi nimeangalia Ben vizuri. Huyu mtoto tabia zake hata haziendani hata na mambo na upishi. Wewe fanya hii na hii." So sometimes should we consider personality when it comes to selection of careers?
Yes, we should consider personality. We should consider. Actually, there are a number of things that we need to look at when we are talking about careers. One of them is that personality, which we will talk about now that you have raised it up. Another one is your talent, just the way we have said. There are talents that someone has grown up, you know, having. Passion. Passion ya mtu, because passion, hata kama ni kitu hujui, ukiwa na passion, uta find out information na utaweza kukijua. Religious beliefs is another factor that influences careers. Kuna watu wanasema, "Mi siwezi fanya kazi kwa breweries, mi siwezi fanya kazi mahali fulani," kwa sababu ya their religious beliefs. Kwa hivyo religious beliefs pia inaweza influence someone's career. Exposure. How exposed are you? You know, when we were growing up ourselves, what kind of careers did we see ourselves? Because my generation and your generation is different. For you, there is more to see. For us, there was very little to see. Actually, those teachers, the clinical officer, the nurse, the agricultural officer, those are the people, the sub-chief, the chief, those are the people walikuwa pale kijijini, unaona, these are very successful people.
Askari.
So askari. So ukiwa una grow, unasema, "Mi nataka kuwa mwalimu, mi nataka kuwa askari, nataka kuwa hivi." But exposure is very, very important. How exposed are you to know the different types of careers? Then we have peer pressure and influence. People influence each other. Hata ukija, first years watakuja September, utaona kuna mwenye alichagua kozi yake tu vizuri kule kwao. Akikuja hapa anaambiwa na mwenzake, "Ai, kwa nini unafanya hii kozi? Hii kozi si mzuri. Hii kozi iko hivi, iko hivi. Fanya hii yangu, hii yangu ni mzuri." Unaona mwanafunzi akichange from ile alikuwa nayo to another one. Environment also. Environment influences our career. Environment also influences our career. Ability. Ability. Are you able to do the career? Kuna kitu maybe naweza desire kufanya, lakini my ability cannot allow me to do because of maybe even maumbile, you know, we are enabled differently.
Madam Joyce, so, kabla usonge mbele, Hapo kwa ability, nina swali.
yes.
You know, sometimes people have the ability, but when it comes to qualification, hawana.
Exactly.
Na mtu anajua tu ile ari niko nayo, mimi ningependa kuwa mhandisi.
Wacha nikwambie, CJ.
Lakini Ukiangalia ile mambo ambayo nafanya, ndio naweza fanya practically, I can do it. But when it comes to my papers, I can't qualify. Na huyu mtoto anataka tu, wewe kama mzazi afanye nini?
Let me tell you, actually, the last thing that I wanted to say is, in Kenya, like in Kenya nowadays, what influences our career most is our performance. That is what is mostly looked at. Our performance. A performance tells you your ability. You may want to do a career that has some maths, but if you didn't pass in maths, there is nothing you can do. You can repeat, but again, if you don't pass in maths, again, there is nothing you can do. So your ability is very, very important. If you want to do a certain career, you must be able to pass some subjects. For
So in short, you can have an ability, but if you lack qualification,
you can have you can have ability, you can have the passion, you can have all that, but qualification is very important in Kenya nowadays. It's very, very important.
Kwa hivyo, Madam Joyce, na baadhi maybe organizations zenye zinaangalia qualification sana, of which it is good.
yes, Yes.
Na unapata umeweka qualification. Sometimes this qualification might not translate to the person himself or herself. Unaweza pata mtu ako na A, lakini si A. Hii A ako nayo si yake. Ni ukweli. These things happen.
These things happen.
Yeah,
that mtu ako na A na si A.
Yeah, you are employing an A material, Basing your argument kwa papers zenye ako nazo, which is good maybe kwa maoni yako, but kuna mtu mwingine ako na C plus pale chini, a genuine C plus, which is very important, na hii C plus ni yake, anaweza akafanya. Is it the time that
I like that word, ni yake. Yes.
Is it the time that we should change our perception, madam, from qualification to ability?
We can change our perception, but what is that that will make you get into that class? You know, it is not perception. It is the papers. The papers will have, they are the ones that will determine whether utaingia kwa hiyo class ama hutaingia kwa hiyo class. What you are saying is true. And actually what I wanted to say, we have people who even have dropped out of school and they have become successful in life.
Yeah.
Because maybe they have the passion, they have the talent, they have the interest, they have the, you know, the ability to pursue until finally they succeed in whatever area of their specialization. If it is business, in whatever businesses that they are doing. So yes, kuna watu wako na grade ambazo, of course, nowadays we are hoping that it is not happening anymore, but it used to happen before, where someone unaona ako na A's, lakini Ukiingia kwa class, CA.
CA.
But what I'm saying is that irrespective of the fact, papers ndio zinaweza kuku-enable kuingia a certain class because of the subjects, the qualifications that are required. But that does not mean that if you don't do or if you don't enter that class, you cannot succeed in life. The other thing I wanted to mention is that even if it's a career you wanted and you didn't manage to get to that career and you got an alternative career, it doesn't mean that you'll not succeed in life. You only need to change your perception and your attitude, and you'll also be able to be successful.
Labda kuongezea tu kabla tujaenda mapumziko mafupi, Madam Joyce.
Yes. Yes.
Kuna kitu hapa labda hakipatikani vizuri.
Yes.
Job opportunity.
Yes.
Inataka nini? Job market.
Job market.
Ni career gani iko pale? Unajua?
Oh, okay. The most, what can I say? The ones that are now, okay, currently, the most people who are getting employed or getting employment are people who have done careers that are related to mathematics, careers that are related to computers, computer science, computer information technology. Those are some of the careers that are also quite marketable. But we also have careers like sales. They are also very marketable. Any manufacturer wants someone to sell their products, especially social media marketing, digital marketing. It has become quite popular also. So there are a number of careers that are marketable. Even education is still marketable because we still want our children to be taught. Hata kama nyinyi mnatoroka education na hamtaki kuwa walimu, but teaching is still quite marketable also. Medical, any course that is related to medicine is very marketable. The nursing, you know, people are doing nutrition, people are doing health records, people are doing medicine, quite marketable. And even now, it's also, we are also having IT, medicine with IT, you know. You are here, but you can be able to operate someone who is in India. You are in India, you can be able to operate someone who is in Kenya. So anything that is related to IT is still marketable. Anything that is related to taking care of people, that is health services, medicine, all that is also quite marketable. Sales and marketing, quite marketable. The other thing that is marketable are things to do with designing of things. Designing of things, modifying what we have and making them better, or coming up with new models every day. Like I give an example of cars. Cars are, you know, unaona hii Vitz leo, kesho unaona a different kind of Vitz. So those people who have talent in design is still quite, quite, quite
Wow, that's very cool.
Asante sana.
Yes, yes.
Kwa wale ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza, tayari tuko naye ndani ya studio zetu. Unashangaa shangaa haya mambo ambayo yanazungumzwa. Who is this person? Mambo ambayo yanajenga sana. Kwa wale ambao wanatafuta taaluma, wale wanafunzi ambao wako pale nyumbani wanashangaa shangaa. Na anaitwa Madam Joyce Mghoi ambaye anazungumzia mambo na career selection hapa hapa ndani. Amesema mambo na personality, akasema
extroverts, That extroverts ni watu ambao wanaweza ongea na watu wengine, they are outgoing. Then we have introverts. Introverts wanataka kuwa wamenyamaza kule, wanafanya vitu, wanafanya mambo yao na vitu, maybe computers ama things that are not people. They cannot be able to work with people. So if you are choosing a career depending on your personality, you choose a career depending on who you are. Kama wewe ni mtu wa kuongea na watu, unachagua career ambayo itakufanya uinteract na watu. Kama wewe ni mtu ambaye si wa kuongea na watu sana, your personality, you are an introvert, then unachagua careers ambazo utafanya vitu ama utafanya kazi na vitu instead of a lot of people. So you can choose careers maybe like engineering, careers that will make you do things alone there or with few people, and you interact with few people. If you are an extrovert, then you choose careers that can help you to be able to talk to people. Kama mwalimu sasa, you know, if you are a teacher and you're not an extrovert, wanafunzi watasuffer. Watasuffer sana, maanake wewe ukisema neno moja umenyamaza. Lakini mwanafunzi anataka asikie tena na tena na tena. Mtu ambaye hasikii kuboeka kufanya vile. Another thing is personality. All of us have different personalities. There are things we can handle and there are things that we cannot be able to handle. Kuna watu ambao wanataka kufanya courses hata kama nursing, courses kama udaktari. Na ukiangalia kozi kama nursing, ni kozi ambayo inataka mtu ambaye ako accommodating. Mtu ambaye ako accommodating all kinds of people and kinds of people who are suffering from different sicknesses. Huwezi kuwa mtu ambaye you can't stand blood and yet unataka kuwa nurse. Utasaidiaje mtu ambaye ameumia? Hello? Utasaidiaje mtu ambaye ameumia?
Haswa.
Utasaidiaje mtu ambaye anatoa usaha kwa mwili wake? Na wewe kama nurse ndio unastahili uende pale umpanguse, umwambie it is okay, you'll be fine. Unamgusa. Unamgusa na unamtengeneza. Akipupu pale kitandani, ndio maana saa ingine unasikia watu wengine wakienda hospitali wakitoka wanasema kuna nurse alikuwa na roho mbaya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda huyo nurse, personality yake si ya kufanya hiyo kazi. Sasa unaona mtu anaenda pale anateseka kwa sababu kuna nurse is not accommodating. Si mtu accommodating, hawezi stand some of the things. Hawezi stand mtu amejipupulia, amejisusulia, unastahili umsaidie. So personality is very, very important. What kind of a person are you? Can you work with people or do you want to work with things? Are you able to accommodate other people? If you're able to accommodate other people, then you choose careers that will help you talk to or be with people. Even careers to do with community development, you know, social work. Those are for extroverts, people who are able to work with others. But those who want to work alone, then you pick careers that you probably you have your machines there and you're doing your own work, no much disturbance. So personality is very, very important when you're choosing your careers. Yes.
Madam Joyce, kando na yote ambayo umesema, tunataka kuangalia yale maamuzi ya kibinafsi ambayo mwanafunzi ama mtu mwenyewe anaweza kufanya, ambayo anakuja inamwathiri.
Yes.
Maamuzi ya kibinafsi tu. Hapa hakuna any manipulation or influence from any person. You yourself. Kuna issue na money factor. You know, I want to choose a career because of the money. Daktari analipwa mshahara mnene sana. Ama inapokuja nasema, "Ah, nataka nikuwe engineer, 'cause engineer wanapatanga milioni na." Unaona? I choose a career because of money factor. Ebu tell us more about how money factor huwa inaathiri maamuzi yetu ya tunapochagua taaluma.
Actually, wakati tuna grow, all of us, I think, wakati tuna grow, because I see it with my son. My son keeps on telling me, oh, sometimes nikifika kwa nyumba kama nimechoka sana, na anasema, "Nimechoka sana leo, nilikuwa na kazi mingi." Ananiambianga, "Ai mum, lakini si unalipwa?" You know, ana comment like that. "Ai mum, lakini si unalipwa?" So for us, when we are growing, and for those people that are growing, they feel like money is everything in life. Money is not everything. So we should not choose a career because it has more money, because you may not be able to handle that kind of pressure to work or pressure of work. You may not be able to handle it. There are people who are depressed because of the kinds of jobs that they picked or the kinds of careers that they picked. And therefore, it's very important for us to choose careers not because of the money. Choose career because this is what you want to do, not because of the money. Because when you do that, you may actually enter into depression. Leave alone even career. Wakati ushaanza kufanya kazi, Wanafunzi wa university sometimes pia wanapata depression kwa sababu ya zile course walichagua. Anafika second year, hawezi endelea anymore.
Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu. Hiyo course imekuwa ngumu.
Haisongi.
Haisongi, hushiki kitu, unasikia Chacha, ni kama wewe umepitia hayo. Hushiki kitu kwa hiyo career ama kwa hiyo course, and so inakufanya usikie you are not really yourself. So choosing a career because it's well paying, that's a mistake we do in career choices. Choosing a career because someone else is doing it is also a mistake. Choosing a career because someone has promised you a job, that's another thing. Our uncles, some of them wanakuambia, "We enda huko ukafanya hii kozi, ukitoka hapa nje nitakutafutia nini?
Kazi iko.
Nitakutafutia kazi."
Na unaacha mtu amejigamba, "Niko na godfather, niko na godfather."
Niko na godfather, kwa sababu amekuwa promise kufanya hivyo. Kwa hivyo, that should not be. Not that at times we miss to do a course that we really wanted and we do an alternative course and it's still okay.
Maybe on the same, Madam Mghoi, kuna kitu nilikuwa nataka tuguzie tena kidogo. Just additional on that. Kuna ile kitu ambavyo inaitwa fear to failure. Unasema kwamba I fear this course. The course itself haina shida. Uanahabari hauna shida, ualimu hauna shida, shida ni wewe. You fear to fail kwa sababu you don't want to wake up early. You don't want to go kutoka job late. Fear to fail.
You don't want to make mistakes also. The fear to make mistakes also.
Fear that this course imetengewa watu fulani, si sisi.
Sometimes actually we have more fear to failure than faith in our successes. Instead, now I wish that fear that we have is the faith instead of the fear. Because sometimes you have more fear than faith, whereas you should be having more faith than fear. There is that fear. Everybody actually, when they are put somewhere in a place where they can be observed, they fear. They fear to fail. They fear to make mistakes. They fear they may not be able to make it. But the thing that should encourage you is that if other people have been able to make it, why can't you make it? So that fear should not be there at all, at all. Although, if you have a goal that doesn't give you anxiety, doesn't give you, you know, some kind of fear, some kind of anxiety, that goal is not big enough. So if you have a goal to be somebody and that is giving you anxiety, that is what you should go for. Because then you'll be given an opportunity to find out information about that. You'll be given an opportunity to learn. So you shouldn't fear courses because you learn. You go to class, you learn with the others. You become, you are given a process of becoming that which you want to become. So we shouldn't fear. Even journalism, you shouldn't fear, because those of you probably when you started, you had a lot of fear. Can I talk? Can I even? Hata sauti maybe the first day haikutokea vizuri, si ndio? Haikutokea. There was that challenge and that fear. But slowly by slowly, you become. Slowly by slowly, you become. The process, the whole process from starting, the whole process from continuing to learn various things, various principles in whatever course that you are doing, slowly by slowly, you become. Slowly by slowly, you become. So there shouldn't be fear because nobody was born knowing. And actually, that one people should know. Nobody was born knowing. Everybody who has become an expert has gone through a process. A process of learning, a process of being mentored, a process of being coached by other people, and a process of observing what other people are doing and also becoming the best. So there is the process.
Now, Madam, As the Office of Career, Because hii mambo inafanyika, sijui kama mna mpango kabambe ambayo inaweza ikasaidia hawa wanafunzi na wale wazazi before they join campus.
We shouldn't fear. Yes.
You as Madam Mghoi, as the director huko, kuna mpango ambao mnaofanya kuhakikisha kuwa their decision, wa make wise decisions?
Yes. Actually, we normally have an open day for Form 4s. We normally have an open day for Form 4s. Sahii tunangojea tu mitihani ikishatangazwa ya Form 4. Kuna Form 4s wameshamaliza, I think. Yeah. Wameshamaliza, wengine sijui kama wamemaliza wote. But wakishamaliza, tuko na mpango wa kuwa na open day, open forum for all the Form 4s. Hata kama umepata D, hata kama umepata A, hata kama umepata E, Come for the open day forum. In that open day forum, we give you information. What are the available opportunities for you? For you as an A, a B, a C, a C plus, what are the opportunities? For you who has less than a C, a C minus, what are the opportunities? So all the students, they should find something to do. They should find something to do. We have an open forum and it will be there maybe around May, depending on when the results will be out. Wazazi, wanafunzi, watembee. Other than that, they can walk into our offices. We are always there, available for parents, for students. Come and find out what is it that you can be able to do. We give you information. Yes.
Madam Joyce, naona tumesalia na dakika 7 tukamilishe kipindi hichi. Lakini tukimalizia malizia tu, ushauri wako kwa mzazi, alafu kwa jamii, alafu kwa wale wanafunzi, kuhusiana na mambo ya kozi ambazo wanafaa kuchagua.
Okay.
Itakuwa ni gani?
Ushauri wangu kwa wazazi na kwa wazazi sana sana ni kwamba careers have evolved. Careers have evolved, careers have changed, careers have increased, some careers have become obsolete. Some careers have become obsolete. They are no longer there. They used to be there. They are no longer there. Like, some, I don't know. We used to have somebody working in farms called an agricultural officer. I don't know whether they are still there. But anyway, some careers have evolved. Careers have changed. There are new trends of careers, new trends of careers that are equally making money for people. People like influencers, social media influencers. Were they there before?
No.
No. Things like videographers and videography, those are things that were not there before. Event planners, event organizers, they were not there before. Comedy is making money for people. It wasn't so before. Music is making money for people. It wasn't so before. So encourage your children to be able to get as much information on their passion, on their desires, on their talents, and allow them to do the courses that they want. Do not force them to do a course that you desire. Encourage them to follow their passion. Encourage them to follow their passion. Now, about parents, do we want parents not to say anything when their children are choosing a course? No. The things that parents can do to help their children is to ask them questions about the courses that they want and help them to find out more information about those particular courses. But not to say you will not do this course. No. But to ask them questions, to probe them. If you do this course, where will you work? What will you do? So that they help the child to be able to think until the end. You know, there is, and then, you know, I want to do this course, and then I want to do this one, and then I will do this, and then I'll do this. This is what will come. To think through a situation, to think through a course until the end. So the parents should be able to help them. Actually, studies have shown that students who pick courses in agreement with their parents, when they have sat down, they have explored all the courses, and then they pick a course and they agree on the course together. Not the parent forces, but they agree together with the parents. Those students do better, even career-wise, if they discuss with their parents. Unlike a situation where a parent says, "Nimesema mimi ndio baba kwa hii nyumba, hii course ndio utafanya." Ama "Nimesema mimi ndio mama kwa hii nyumba, hii course ndio unafanya." So if you discuss with the parents, you can be able to get better courses, and therefore a parent should advise and support.
Mzazi lazima uadvise, lazima
upeane maoni. And support, but don't force.
Exactly, jamani. I think, Ben, this is so amazing.
It's good 'cause wanasema kwamba usilazimishe, lakini jaribu kuhimiza mtoto wako. Na mkae chini, mwanze kukubaliana kama watu wazima, ingawa ni mtoto wako, mnahimizana pale, alafu mwisho wa siku mnakuwa na makubaliano. Alafu ile kozi ambayo mtoto atakuwa anachagua, mkiwa na makubaliano, amesema kwamba watu wengi sana, ndugu yangu, wanafanya vizuri kwenye taaluma ambazo wamechagua.
Ama kweli pia ameweza kusema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi.
Ndio.
Umepata E pale. Umesema jamani, mimi maisha imeisha. Hapana, huu ndo mwanzo tu wa maisha. I think kama uko pale, you are a student, you are a parent, things are sinking really very nice.
Yes.
Hufai kuogopa. Madam Joyce got you covered, jamani. This is very sweet, very, very amazing.
Na kama kuna kitu ambacho kimenifurahisha na vile vile kimemfurahisha msikilizaji ni kwamba mambo yanaenda yakibadilika. Kuna zile kazi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini wakati huu mambo yamechukua Mkondo tofauti. Yeah. Wewe kama mzazi, kama kitu kilifanya vizuri wakati wako, ilikuwa wakati wako. Yes. Ikifika wakati huu, kumbuka kwamba mambo yamebadilika.
That is true.
Na tukubali mabadiliko kwenye maisha yetu, na tutakuwa tunapiga hatua na tunasonga mbele vizuri. Asante sana Madam Joyce kwa muda wako.
Asante, asante.
Asante sana. Kwa niaba ya msikilizaji ambaye amesikiza na mwanafunzi, umewajenga sana.
Thank you.
Hivyo ndo wanasemanga kule kigeto, umetujenga leo.
And of course it was all about career influence. Kama umemiss, don't worry, utakuwa unaipata pale kwa YouTube channel inaitwa Jamani, usikose mambo matamu zaidi, itakuwa noma tena sana.
Touch of Grace KE.
Kwa kwetu tunasema ni asante sana madam, tukutane tena next Tuesday.
Asante. Thank you.
Asante sana.
Good day.
Good day too.